Habari zenu watu wangu wa maana, I hope mko salama, na mimi bado sijakuwa sawa, manake hata Wambo nimeongea na yeye muda sione vibaya, sijui tulikuwa na sifu kasifu Wambo. Mimi ni mtu ambaye nafanyanga analysis na I don't support people blindly. Mtu akifanya makosa lazima tumwambie, mali ikifanyika vibaya pia lazima tuseme. Most of people kwa hiyo video nimetoa, most of people wanasema Dave amefanya vibaya, amefanya vibaya. Maybe unajua senior Dave ni mtu ambayo Mungu anamtumia. Let me tell you the reality. Dave pia amekaa sana bila Anita karibu na yeye, ako na dry spell. Sasa hapo hatuwezi sema Dave ni mbaya. Mimi sijaona makosa Dave ambayo amefanya. Kitu hakuna kitu imeshaharibika, kila kitu tunaweza tengeneza. Sasa wale wanasema Dave ni mbaya, please nakuomba tu kwa kunyenyekevu, nakuomba tu please, can you just understand senior Dave? I'm not saying this because warudia na Anita. No, I'm just speaking in another way that mimi kulingana na mimi venye naona vitu, venye na watch vitu, mimi sioni Dave akifanya vibaya. Manake Dave pia anaona yeye akuna familia yake na bibi yake, kwa sababu Anita ni mtu ambaye haelewi, ameweka tu kila akili yake yote, hasira zake zote ameweka kwa Wambo, ati Wambo ndiye anaharibu ndoa yake. Sasa please a fool is to say yes. Sasa Dave, just please, Dave please, just please Anita, kama Wambo ndiye anamweka asikuje nyumbani, eh, please a fool you say yes. We have so many ways we can help Wambo. Unaona venye mnamuonea huruma hivyo hivyo, hiyo ndio sasa inaleta ile motivation ya kumsaidia. Hata mimi namuonea huruma sana venye ameongea kuwa mali anatoka ni warogi, aelewani na dada soso yake, yule dada yake pia alimroga. Sasa Wambo ako kwa njia panda, wale anamwambia chukue ndege aende Saudi, hiyo sio suluhisho. Suluhisho ni chukua hiyo pesa yako unatumia huko Saudi, mtumanie afanye nayo biashara. Hiyo pesa yake, pesa yako unafanya nao huko unalipwa. Toa ile yako kidogo, mimi nitoe yangu kidogo, sina deba toe yako kidogo, yake kidogo, another funds watoe yao kidogo kidogo. Hata ukipata 100 unamtumania. Eh? Hii inataka ifanyike haraka vivi, haraka haraka venye inastahili ifanyike. Hii itaendelea baada ya tumejua Fred amepata gari au la. Manake we are not here to waste time. We just speaking things, tunasema tu tutafanya na tufanyi. Inaonyesha picha mbaya na inaharibia mtu CV. Even though Senior Dave kuwa wakati mafans walikuwa nasema wa suppress Fred na gari, yeye alikuwa mgonjwa. Sijui kama ameshaona, nimesikia sijui end month we are in tarehe 2 today. So mimi naona hivi, my friends, msione Dave amefanya makosa. Dave pia ni mtu ambayo ana on his side maybe sijui kama bado amefunikwa na dawa. Ndio maana nilikuwa nasema Anita sirudi hapa kupima akili ya Senior Dave. Kidogo kidogo watakosana, hiyo sitakubali. Na mkikosana msilete online, maanake ukileta online mimi nitakucharaza, nitakucharaza. Sasa mimi naomba hivi, wale wanasema ni Dave amekufanya makosa kufukuza Wambo kazi, remember vile vile nilisema na sisahau kurudia, Anita alikuwa naona Wamboni ameharibu jina ndoa yake, but that's very wrong. Wambo Dave alikuwa anamsaidia, maana Dave amesaidia watu wengi. Dave helps so many people. Wambo Dave alimsaidia pale akiwa mwende wazimu. Yes, that's true. Na wakati Dave alipotea, Wambo alimpea uzima, alimpuliza hadi Mungu hadi akapumua. That's good. But hiyo haimaanishi sasa Dave amemwacha. Nataka mnielewe vizuri. Dave ni mtu ambayo pia kuna roho ya utu. Dave ni mtu ambaye ana roho ya utu. It's not that namtetea, lakini here we are just speaking the reality, eh. Dave ako na roho ya utu. Hata wacha Wambo. Hata kama Wambo, najua Wambo si kufukuza kwa Dave ndio maana ako na stress. That's very no. That's big no. Wambo ako na stress kwa sababu yale anapitia. Dave si amepata tu Wambo hapa one week ago. Kwani sasa hiyo dakika kidogo hiyo Dave amekosa sana, sasa yeye haendi mbinguni. Eh? Haendi mbinguni. Sasa yeye ni mwenye dhambi sana, haendi mbinguni kwa sababu Amemwambia Wambo atenge atulie kidogo. Maana Anita anaona oh, huyo mama ndiye anaharibu ndoa yake. Sasa tu let not take Dave like that. Mimi naona hivi, tukae chini kama familia ya team Senior Dave, tukae chini tufikirie ni tunaweza fanya aje ili Wambo asaidike, apate usaidizi. I'm very sure hata 200,000 can change the life of Wambo na hali ambayo ako nayo sahi. 200 can change. Anafunga tu ka boutique pale. Eh? Hata 300,000, hata 400, eh? Can change the life of this girl. Anachukua pale mlango, hata kama mlango ya 15,000 ama mlango ya 10,000. Eh? Anaweka kwa vitu zake, hata kama anapenda auze viatu, apenda auze, atengeneze nini, eh? Auze hizi vitu wa wanawake, atengeneze saloon. Wambo ni mtu wa urembo. Anaweza amependa urembo. Anatengeneza vitu kama hizo. So hakuna haja. Dave hajasema amewacha Wambo. YouTube channel pia amemfungulia. Sasa mtu anasaidia mtu aje? Eh? Mtu anasaidia mtu aje? Dave hajasema Wambo enda nyumbani nimekufukuza. Hapana. Let's not take that thing like that. Hmm? You know watu wanga wanafanya hivyo hata baadaye wanakuja wanasema Dave ni mbaya. Say, look, check someone, look someone like Tycoon. Yeye amedanganya hadi amelipa 40 ni na pastor. Hata hakuna mwenye amemlipa. Aliamua tu kuharibu jina sina Dave. Sasa mimi nasema hivi. Wale wanasema mimi nakuomba tu kwa unyenyekevu. Mimi wale wanasema Dave amefanya makosa. Hebu nielezee Dave amefanya makosa gani? Yes, nani alimpuliza hadi akapumua? Yes, alimfanyia hivyo. Kwani Dave pia alimsaidia surely? Ama si watu wanasaidia na aje? Hmm? Biblia imeandika what your left hand removes let not right hand should not know. Eh? Kitu ambacho umetoka na right hand, left hand should not know. Sasa mimi nasema Wambo ako na stress. Hata before Dave ampate alikuwa na stress tayari. Kwa akiangalia boma yao venye iko, uchawi imejaa. Sasa maybe alikuwa naona sasa fukuka Dave huko at least maisha yake yanaweza badilika. Na yule Anita pia anaona wivu na huko. Sasa mimi naomba nyinyi kwa unyenyekevu, let's talk to Senior Dave, organize hata kama mchango, hata today ikiwezekana today. Tumchangie Wambo. Tumtumie pesa, weke namba yake hapo. Aseme pesa ni ngapi ama weke kwa Senior Dave's phone. Ikifika hata 250,000, Dave aende na huyu mama amfungulie biashara pale. Instead of blaming Senior Dave, please don't blame Senior. Senior is doing the right thing because yeye pia naona familia yake itasimama au la. Na sitaki kusikia Dave, ukiamua unaregeza huyu mama. Sitaki kusikia ametoka tena kwa nyumba yako ameenda kutangaza mambo ya ndoa yenu nje. Hiyo hatutakubaliana. Hiyo nani utaniruhusu ni mcharaze. Otherwise mimi sina mengi la kusema. Let's think how we can help Wambo. Unajua wale wengine wamemtumia kitu, lakini amesema alipewa tu 150. 150 can do what? So anyway, Wambo, we shukuru tu kwa sababu huyo pia alikupea, alikuhost. So usidharau hata kama alikupea 150 ama 50 bob, usidharau hiyo. Usisitaki kuya pasani ya punda ni mateke. Sasa mimi najua kila kitu itakuwa sawa, niko namba yako. O, kazi ikitokea mahali, o, I can connect you. Kazi ni kazi, ama ukuje ufanye kazi Naivas. I connect you there, ufanye kazi hapo. Pale Naivas unalipa vizuri 35,000, 30,000. So usikuwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa, but najua let's test with this one. I will try calling the Dave so that we can organize of how you can be helped.